Darasa yetu ya kwanza tunaambiwa habari ya chuki, na hakuna kitu kibaya kama chuki, na chuki mara nyingine huwa hazisaidishi kitu, bali huwa ni madhara. Tuchukue mfano, watu watete kwa sababu ya mpira, timu ziko uzunguni, Arsenal na Manchester zacheza, nyinyi huku mmeteta, mna akili gani? Tena wengine wapigane, hasa watu wamepigana ngumi sababu Manchester na Arsenal, watu wapigana, watu wametukanana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Manchester na Arsenal. Sasa timu ziko uzunguni zinahusu nini? Wakishinda, wakishindwa, wewe hazifidishi kitu bwana. Leo kuangalia mchezo ndio kupatana vitu kwa mkali tena kumwangalia basi angalia cha zaidi timu tena timu yake ya urongo, macho ya urongo mbele timu yako. Kuanzia asubuhi huwa mkali kwa timu itacheza. Je, unaona mchezo leo na ile mimi mwenyewe nafundisha sasa. Leo unaona mchezo kusema leo tutapiga bao mimi. Utapata hapa sababu ya bao. Tena jambo moja zinaweza mtu kama kuna mtu ndio timu nyingine, kumbe kama leo kusoma nini? Washindana na yeye kali. Wengine wakali kweli kweli bwana. Watakupigana, watakazija, hata mbele zaidi kwa time bwana. Kama wakasema lakini chana ulie, utakuwa kama wao na ulia nini? Tusikitisha maskini na naonewa. Sema vile kidogo na moyo wetu. Ashafika tena. Sio ya nini? Kwa sababu kufanya chuki kwa sababu mpira ni makosa makubwa. Ama kufanya chuki kwa sababu ya siasa. Atiwe amemsapota huyu, huyu amemsapoti huyu, huyu amemsapoti chama hiki, haina haja hasira bwana. Sisi ni ujinga unaweza kufanya watu tena. Wakati watu kufa kutozikana kwa sababu ya siasa. Leo kwa nini ukapambana mimi sitaki kwa kufa kutozikana? Mtu hakumzika mwanawe na mtu hakumzika babake na mtu hakumzika bibi kwa sababu ya siasa amemkhalifu, huyu amempote huyu, huyu amempote huyu. Bali wengine miaka 20 wana chuki, wanasiasa. Kwa nini hakuwa kura? Hivi mchezo kwa wanasema kama bwana. Alikuwa kura ule mzuri unajua, lakini kwa sana chuki na kuteta mtu madamu hakuwa kura basi watu msaidieni nini kupa kura mimi? Msaidie nini? Na mtu wangu umesimama wewe umemshindisha. Nikupa kura, kupa kura simkeshisha. Nikupa kura gani ule kwa kitu ya kumpa mimi pia kumpa. Kwa hivyo haina haja watu wote kufanya siasa ya kura, kwa sababu rais hakuwa kushika rais huyu, wanashika rais kwa rais wote, basi kila jambo gani kutenda kwa sababu rais wa uzunguni huko, maana kura huko. Bwana rais wa uzunguni na leo hukumalini mwateta. Kwa nini leo kadhalika kwa rais leo? Na utamuona atakapokuangusha rais leo. Kwa hiyo mambo min husni islami mali tarku ala mambo kuhusu ama wewe ungechuki kwa sababu ya mtu mwingine. Uliona umekutana mtu mwingine atakuhusu basi na chuki naye tu. Basi umeona watu wewe utukana na wewe unatukana, hujui sababu yake na nini. Na ile chuki ndio inatia maradhi mingi watu wanawapata utaona ni kuwa na chuki. Kuwa na chuki ndio sababisha maradhi ya moyo, kuwa na chuki ndio sababisha mapresha, kuwa na chuki ndio maradhi ya sukari, kuwa na chuki ndio wana maacha. Yaani mtu akachukua ile matundu akayamiza mpaka akamtia maradhi. Atakayopitishe mambo mengine hata usiatakileni mama hapa yaliyopita yamepita, watu ambao kuna na yanayotarajiwa hajulikani utapata wala wapata wala kasabu wala kafia wewe kainza. Kwa hiyo chuki hazina maana, chuki katika dini hazijengi chochote bwana. Kama tukwambia wengine wana chuki na mtu amekufa. Kuna watu wana chuki na babake mtume na mamake mtume, wana chuki naye. Una chuki babake mtume na mamake mtume. Chuki zako kubwa nini? Wataingia motoni, ndio chuki zako. Hivi Bwana Muhammad kama babake na mamake nje motoni, wewe ndio uje peponi. Wewe ndio mtume peponi, babake na mamake nje motoni, wewe umtukana mtume kwa jaza. Mtume atafurahi kumbe babake na mamake ataingia motoni. Je, mtu akwambia wewe babako na mamako ataingia motoni, utafurahi utakasirika? Utakwambia wewe hata babako ni yule kujua sisi na watu wote wamjua, utakubali? Babako wote wamjua kwamba wanaofanya.
Ukiambia ataingia motoni utafurahika tena, hata amekufa unakasirika zaidi. Leo mtu amekufa bwana wamwingilia. Leo wana chuki, umwone mtu hataki kulisikia hata jina la Sayyidina Abubakar, hataki kulisikia le jina, hataki kulisikia, akilisikia kwa mkali. Bali wengine wanasema jina libadilishe. Kuna wengine wamefika hadi mbwa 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 mmoja mwita Abubakar, mbwa mmoja mwita Umar. Kuna wengine katika yale mambo ya kuzalisha makuu yale ya katika milango ndio nini hapo? Ya nini yale ya kufuta maguu? Na makabati ya maguu yale mlangoni. Basi katika kimoja ameandika Abubakar, moja ameandika Umar. Magena kipita maka ankanyage vile afute fute nguo naye, hebu ni haki kwa Mwenyezi Mungu. Hapo ni je, wewe kama ni picha ya rais unaweza kuifanya vile wewe? Picha ya rais unaweza kuikanyaga vile? Ama ile picha ya wewe mpendaye kufanya hivyo? Wewe ukapata picha yake sasa kwenye simu, kwenye skrini saver pale, kila saa ukiangalia huigusu, ile simu ya kama yako ile. Bala kupata kupata ile. Lakini Sayyidina Abubakar, Sayyidina wakanyaga chini wala wanahaya wala chochote. Ukutane upande katika mimbar wa mtukana Abubakar na Umar. Upande katika mimbar wa mtukana Sayyidina Aisha. Upande katika mimbar wa Sayyidina Hafsa. Upande katika mimbar wa mtukana Sayyidina Uthman. Upande wa mtukana masahaba. Upande katika mimbar wa mtukana mwanachuoni mkubwa wa dini, mtukana Imam Shafi ambaye mwanachuoni aliokubalika ulimwengu mzima. Leo ulimwengu mzima wamjua Al-Imam Shafi. Leo mtukana, wewe Malindi yenyewe haikujui, sherehe yenyewe haikujui, mtukana Imam Shafi. Maana huko ni kumuonea kama Imam Shafi huko hayo ungelikutana. Kama Sayyidina Umar huko hayo ungelikutana wewe. Ndio mmoja alipokwenda Madina akasema mimi siingii Baba Umar, kuingia kwa mlangoni mimi. Na nitaingia mlango mwingine, hata kama kumwambia Sayyidina Umar, si milango imeandikwa Baba Umar, Baba Bakar, Baba Salam, Baba Salam, hadi sitoingia. Ule bwana kabaa, Mungu akahamu Sayyidina Umar. Mungu akahamu Sayyidina Umar, akaambia kwani Mungu akahamu Sayyidina Umar, shetani mkimbia alipokuwa hai na mpaka sasa amekuwa shetani kumkimbia, hata mlango wake alikuingia shetani. Kwa lazima wasabiquna awwaluna vile masahaba kwa heshima. Lazima mtume tusimdharau, mtume tusifanye. Leo mtu mwambie mtume kama mimi bwana, mtume kama wewe. Ni adabu gani? Leo tunafanya opposite yake tunaweza kufanya. Useme mtume ni kama wewe na wewe utarudia tena sasa kama mtume. Mtume kama wewe kwa nini bwana? Mtume bwana asitukuze, ufanye kuita bwana mtume, ufanye kufanya hivi, muone mtu dharau tu. Yaani hana heshima, hana adabu, ile muhimu sana iwe nao. Mtu atakakamua. Leo ambiwa mtu akiwa na maovu, akiwa na makosa, akiwa amekufa kwa kuwataja. Mtu ana maovu, mtu ana makosa, udhkuru mahasina mautakum wakufu amasawi. Wale waliokufa wataje ni mazuri yao na kujizilia kutaja maovu yao. Mtu kamjua ana maovu, lakini alikuwa na mazuri, usitaje yale maovu yao. Leo wataja watu kwamba Mwenyezi Mungu Mtume ameambia Umar fil janna, Abu Bakar fil janna, ametaja majina hasa kwenye peponi. Ule kama hakutaja ufai kumtaja maovu yake. Wale waliotaja maovu ni wale kina Firauni, ni kina Abu Jahali, ni kina Abu Lahab, wale hawana lema hata moja, wale wataje. Lakini madamu mtu ana lema, basi ile lema kufa masawiru, yani zilema la tasubu la mwana fa inna afdal ila maqadamu, msifukaneni waliokufa, wao wako katika hesabu wao wako mbele ya Mwenyezi Mungu, basi wajue hesabu zao, mambo yao, mazuri yao. Wewe watukana, umekosa kazi kwa tukana wao, mbona watukana wengine? Wewe mbona watukane wengine? Kwa hiyo taka heshima na ile chuki yataka ziondoe. Maana mwanzo mtu ni hasira, kisha huwa ni chuki, kisha huwa ni hasad. Mtu tena ana hasad, lazima moyo wako. Ndio Mtume wakati mmoja alisema yaftahu alaikum rajulun min ahli janna. Mtume aliketi msikitini akasema, huu mlango atakayekuingia sasa ni mtu wa peponi. Muda kulingana sahaba ameingia. Masahaba amefurahika sana. Siku ya pili Mtume akasema tena, mlango huu atakayekuingia sasa ni mtu wa peponi, akaingia tena.
Siku ya tano akasema tena atakaye kuingia mlango huu ni mtu wa peponi. Siku ya tatu tena na mwenyewe Mtume akasema spidi tofauti, sio spidi zile zile. Wakoleza pengine mtu akasema maksudi maana kumwambia mtu wa peponi sema si pepo tu, ni firdausi yangu. Kama ni mmoja kwa kiswali basi swali kama usiku, mashallah, leo bwana kuswali au sunna zote fatia baadhi huyo na ibada, basi bwana wa swali ilibidi afunze katikati ya swala moja. Ambaye jamaa anakufunga pia ufunga mimi usione uswali tu hivi kwa ndani somo mimi. Mtume akamaliza mtu siku tatu kwa peponi. Abdullah bin Umar akasema lazima nimwangalie nani huyu, afanya nini mpaka akawa peponi? Basi Abdullah bin Umar bwana kwenda zake nyumbani. Abdullah bin Mishia usiku. Wewe uko nani bwana? Bwana mimi nimekosana na babangu bwana. So sina pa kulala, nimekuja tena kulala kwako hapa. Hapana sana, karibu. Akalala kwake pale. Akalala, akamwona yule bwana kalala pale, kiduka kabla alfajiri, akasali raka zake mbili, akaenda msikitini akaswali. Akasali sana, mmeambia mtu wa peponi, nilifikiri usiku kuchana kwa ibadani kwenye swala tu, kumbe swali kawaida tahajjud zile rakaa zake, akasoma dua zake akalala. Siku ya kwanza akalala naye, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu nikapanda kwa Umar. Akamwambia wewe vipi wewe? Mtume amesema wewe ni mtu wa peponi, lakini nakuona sikuoni ibada zaidi, naona mimi sikuoni tena ibada zaidi kushinda wewe. Akamwambia bwana, mimi sina ibada. Ni kitu gani cha zaidi? Akamwambia kwani wamuuliza hivyo nini? Akamwambia bwana, mimi sikukosana na babangu, lakini nataka kujua kwa nini leo baba mtu peponi na umefanya nini? Akamwambia mimi nina vitu viwili. Mwanzo siku zote nikilala huwa sitii chuki ndani ya moyo wangu, huwa sina chuki ya mtu yoyote. Kila mtu roho yangu iko safi. Nikilala mimi hata leo nikosea pia utamsamehe mimi, roho yangu iko safi, sina chuki yoyote. Wewe chuki ulionao watu 1000 nao wale kwa Nairobi, wale kwa Mombasa, wale kwa Mombasa, wale kwa Mombasa, wale kwa Rasini, moyo wako labda utatoka kwa mafaili kwenye moyo chuki tu, ya huwa amekosea hivi, amekosea huyo, ameniangalia kwa dharau, kuangalia kwa chuki ya chuki, huyo akupiga salamu, huyo afanya hivi, huyo amefanya hivi, unashuka, huyo hakunipa. Leo tunaomba una chuki, yeye ana chuki, yeye kutokupa wewe umefanya chuki yeye, yeye kukupa wewe, kukupa yeye hakuna chuki. Amefanya harusi hakunialika, wewe kutokualika harusi, maana wewe tu ana tu mimi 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 basi. Wewe sikufanya wewe ukasirika, sikualikwa, sikufanya hivi, sikuambiwa, sikushauriwa, yeye haya sheo zake. Yeye kufanya yake, yeye afanya yake, hakwambia kushauriwa mtu. Hakuna chuki. Lakini wewe kutofanya, kwa nini kumwambia? Na kama unataka kutaka kunya na hata kunya mimi, ukimwambia nataka kushirika pia. Anaambia mambo yake. Kwa hiyo akamwambia mimi sina chuki. La pili, sina hasad mimi, simhusudu mtu yoyote. Hakuna yote, kila mtu na nafasi ya Mwenyezi Mungu, simhusudu, sina hasad. Akamwambia tayari mtia peponi, basi sisi Mwenyezi Mungu atuondoshe chuki, atuondoshe hasadi, atuondoshe utesi, atupe kila la kheri, atuondoshe kila la shari, atusamehe madhambi yetu yote. Inshallah na sisi pia tuwe ni watu wa